Bado tuko katika uchanganuzi wa sentensi na tunachanganua sentensi kwa kielelezo cha jedwali, na katika kipindi kilichokwisha tulichanganua sentensi ambatano. Leo tutachanganua sentensi changamano. Tunachanganua sentensi changamano kwa kielelezo cha jedwali au kwa njia ya jedwali. Sasa hivi tunachanganua sentensi changamano kwa kielelezo cha jedwali. Katika ubao tuna mfano wa sentensi changamano tunayostahili kuichanganua kwa kielelezo cha jedwali. Sentensi yenyewe inasema, mtoto aliyekuwa akilia anakula sasa. Mtoto aliyekuwa akilia anakula sasa. Huo ni mfano wa sentensi changamano. Tunastahili tuichanganue sentensi hii kwa kielelezo cha jedwali au kwa njia ya jedwali. Tutaichanganua vipi sentensi hii? Tutaichanganua kama ifuatavyo. Fuatilia kwa makini ili uweze kuchanganua sentensi kwa njia ya jedwali. Utaandika hapa sentensi, alafu utaanza kuchora jedwali lako. Utachora jedwali lako. Sentensi hii ina kundi nomino na vile vile ina kundi tenzi. Sentensi yetu ina kundi nomino na vile vile ina kundi tenzi. Tumeelewana mpaka hapo? Haya. Katika kundi nomino kuna nini na nini? Mtoto aliyekuwa akilia. Mtoto aliyekuwa akilia. Kwa hiyo mtoto ni nomino, aliyekuwa akilia ni kishazi. Aliyekuwa akilia ni kishazi. Katika sehemu ya kundi tenzi kuna nini? Anakula sasa. Anakula ni kitenzi na sasa ni kielezi. Na sasa ni kielezi. Kwa hiyo baada ya hapa tunamalizia na hatua ya mwisho ambayo ni kubainisha. Ni kubainisha vipengele hivi ambavyo tumevitaja hapa juu. Kwa hiyo nomino yetu ni ipi? Nomino yetu ni mtoto. Kwa hiyo unaandika hapa chini mtoto. Mtoto. Kishazi chetu ni kipi? Kishazi chetu ni aliyekuwa akilia. Kwa hiyo tutaandika hapa aliyekuwa akilia. Aliyekuwa akilia. Twende katika kundi tenzi. Katika kundi tenzi kuna nini? Kuna kitenzi ambacho ni anakula. Unaandika hapa chini anakula. Unakiandika hapa chini kitenzi chetu anakula. Sasa ni nini? Sasa ni kielezi. Kwa hiyo unaandika hapa chini kielezi chetu ambacho ni sasa. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi changamano kwa kielelezo cha jedwali. Ama hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi changamano kwa kielelezo ama kwa njia ya jedwali. Ukiangalia utapata ni kitu rahisi, kitu chepesi sana. Kwa hiyo ili uweze kuchanganua sentensi changamano kwa uzuri, kiusahihi, unachotakiwa ukifahamu vizuri sana ni kishazi. Unatakiwa ujue kishazi kiko wapi na kishazi ni nini. Kwa hiyo ukijua hilo itakuwa ni rahisi kwako kuchanganua sentensi changamano kwa njia ya jedwali kama tulivyoichanganua. Tuangalie mfano wa pili. Tuangalie mfano wa pili wa sentensi changamano. Tuangalie mfano wa pili wa sentensi changamano. Tuangalie mfano wa pili wa sentensi Changamano. Unasemaje mfano wa pili? Angalia mfano wa pili wa sentensi changamano. Huo ni mfano wa sentensi changamano. Huo ni mfano wa sentensi changamano. Sentensi inasema darasa ambalo lilifagiliwa limechafuliwa. Darasa ambalo lilifagiliwa limechafuliwa. Tunafaa tuichanganue sentensi hiyo kwa njia ya jedwali, ama tunaweza tukaongezea hapa tukasema darasa ambalo lilifagiliwa, tukasema hapa darasa ambalo lilifagiliwa jana limechafuliwa leo. Darasa ambalo lilifagiliwa jana limechafuliwa leo. Huo ni mfano wa sentensi changamano tunayostahili kuichanganua kwa kielelezo cha jedwali. Tutaichanganua vipi sentensi hii? Tutaichanganua kama ifuatavyo. Hii ni sentensi changamano. Kwa hiyo hapa tutaandika andika sentensi. Katika sentensi yetu kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kundi nomino na sehemu ya pili ni kundi tenzi. Sehemu ya kwanza ni kundi nomino na sehemu ya pili ni kundi tenzi. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuanze na sehemu ya kwanza. Katika kundi nomino kuna nini? Katika kundi nomino kuna darasa ambalo ni nomino na vile vile kuna ambalo lilifagiliwa jana. Darasa ambalo lilifagiliwa jana. Darasa tumesema ni nomino. Tumeelewana? Ambalo lilifagiliwa jana, hicho ni kishazi. Kwa hiyo tunaandika hapa kishazi. Twende katika kundi tenzi. Limechafuliwa leo. Limechafuliwa ni kitenzi. Kwa hiyo utaandika hapa kitenzi. Na leo, leo ni kielezi. Kwa hiyo hapa pia utaandika kielezi. Na baada ya kuandika hivyo unafunga sehemu hii. Tunaenda katika kipengele chetu cha mwisho katika uchanganuzi kwa njia ya jedwali. Baada ya hatua hii unamalizia na hatua ya mwisho, na hatua ya mwisho ni kama ifuatavyo. Hatua yetu ya mwisho ni kama ifuatavyo. Kwa hiyo nomino yetu hapa ilikuwa ni darasa, unaandika hapa chini darasa. Kishazi chetu ni kipi? Ambalo lilifagiliwa jana. Kwa hiyo unaandika hapa ambalo lilifagiliwa jana. Ambalo lilifagiliwa jana, hicho ni kishazi chetu. Tunaendelea katika kundi tenzi. Kitenzi ni kipi? Limechafuliwa. Limechafuliwa. Na kielezi chetu leo. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyostahili kuichanganua sentensi changamano Kwa kielelezo cha jedwali au kwa njia ya jedwali. Ukiangalia utaona ni rahisi sana. Ukiangalia utaona ni rahisi. Kwa hiyo napenda ufuatilie kwa makini ili sentensi changamano kuichanganua kwa kielelezo cha jedwali isikuchanganye tena kama ilikuwa inakuchanganya. Usikubali kuchanganua sentensi changamano kwa njia ya jedwali ikuchanganye ama ikushinde. Fuatilia vizuri kwa makini tulichokifundisha hapa, na naamini sentensi changamano haiwezi ikakushinda kuichanganua kwa kielelezo hichi. Tuangalie mfano wa tatu haraka haraka. Sentensi ya tatu, sentensi changamano inasema maji moto yaliyotoka jikoni yamepoa sasa. Maji moto yaliyotoka jikoni yamepoa sasa. Tuichanganue sentensi hii haraka haraka kwa kielelezo cha jedwali. Tutaichanganua vipi? Tutaichanganua kama ifuatavyo. Tutaichanganua kama ifuatavyo. Angalia kwa makini, fuatilia kwa makini. Kwa hiyo hapa tutaandika sentensi. Hapa tutaandika sentensi. Katika sentensi hii tuna kundi nomino na vile vile tuna kundi tenzi. Katika sentensi hii tuna kundi nomino na vile vile tuna kundi tenzi. Haya, tuendelee. Tuendelee. Katika kundi nomino tuna nini na nini? Katika kundi nomino tuna nini na nini? Ukiangalia vizuri katika kundi nomino tuna maji moto yaliyotoka jikoni. Hilo ndilo kundi nomino letu. Kwa hiyo maji moto yaliyotoka jikoni. Kwa hiyo maji ni nomino, moto ni kivumishi, moto ni kivumishi, yaliyotoka jikoni ni kishazi. Yaliyotoka jikoni ni kishazi. Twende katika kundi tenzi. Yamepoa sasa. Yamepoa ni kitenzi na sasa ni kielezi. Sasa ni kielezi. Chore jedwali letu vizuri lionekane. Chore jedwali letu vizuri lionekane. Aha. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hiyo ni hatua ya tatu ambayo tunafaa tuifikie tunapochanganua sentensi kwa kielelezo cha jedwali. Tumalizie na hatua ya mwisho. Na hatua yetu ya mwisho tutamalizia kwa njia hii. Kwa hiyo hapa utaandika nomino yetu, tutaiandika hapa chini ambayo ni maji. Nomino yetu tutaandika hapa chini ambayo ni maji. Kivumishi chetu moto, tutaandika hapa chini moto. Moto.
Kishazi chetu yaliyotoka jikoni. Kwa hiyo tutaandika hapa yaliyotoka jikoni. Hicho ndicho kishazi chetu katika sentensi hii. Twende katika kundi tenzi. Katika kundi tenzi kuna nini? Kuna kitenzi. Kitenzi chenyewe ni kipi? Yamepoa. Kwa hiyo tutaandika hapa chini yamepoa. Na kielezi chetu sasa. Kwa hiyo tutaandika hapa chini sasa. Na hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi changamano kwa njia ya jedwali. Ni mambo rahisi, naamini umeelewa vile tunavyostahili kuchanganua sentensi changamano kwa njia ya jedwali. Kwa hiyo tutakomea hapa, na ningependa kukusisitiza na kukuhimiza usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata mafunzo mapya yanapotoka katika chaneli yetu hii.